Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Wanakuambia kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi, mambo yamekuwa mazuri, mambo ni moto, mambo ni fire. Kiukweli wanakuambia funga kazi, kusanya kijiji, yani funga kazi, kusanya kijiji. Hawa ndio majogoo wa jiji la Dar es Salaam na hawa ndio wenye jiji la Dar es Salaam. Yani wanakuambia karibia nusu ya Watanzania wote ni wapenzi wa timu ya Yanga kwa namna moja ama nyingine, kwani kwa wale wote ambao walizaliwa miaka hiyo wanajua nini tunachomaanisha, kwani Yanga ndio timu pekee ambayo ina rangi ya bendera ya Afrika ya Tanzania. Yani nazungumzia jezi halisi za Yanga zina rangi tatu, ya kwanza njano, ya pili kijani, ya tatu nyeusi. Yani hiyo kudhihirisha kabisa kabisa kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo kiukweli inawakilisha mapenzi halisi ya Mtanzania na inawakilisha kijani kibichi cha Mtanzania. Sasa wanakwambia kesho ndio kesho, ma asemaye kesho ni muongo. Yani hiyo kesho ndio kesho, ambapo mambo yatakuwa mazuri katika uwanja wa Taifa, kwani tunakusanya kijiji, tunafunga kazi, tunakusanya kijiji, na bahati nzuri kesho sio siku ya kazi. Sasa moto anao Haji Manara, kwani alivyosema kwa maneno yake kwamba Yanga ikijaza uwanja ataacha kazi. Sasa mpaka leo anatakiwa aachie kazi, kwani hadi sasa Yanga wanakuambia tiketi za uwanja wa Taifa zote zimeshanunuliwa. Yani kiukweli wanasema kufika leo Jumamosi, kwani tiketi zilikuwa zinauzwa hadi kwenye simu. Tiketi uwanja wa Taifa kama unavyojua una uwezo wa kuchukua mashabiki 65,000, na mpaka sasa wanakuambia tiketi karibia takribani 64,000 zimeshauzwa, zilizobaki ni tiketi 1,000 tu, na watazamaji wa Yanga wanazidi kumiminika kuzikata hizo tiketi, na mpaka sasa Yanga inafikiria jinsi gani ya kuweza kupeleka maskrini au video kubwa au hata masinema makubwa katika uwanja wa Uhuru, ili kinachoendelea katika uwanja wa Taifa kiweze kufanyika katika uwanja wa Uhuru pia, kwani uwanja wa Taifa kwa sasa wanakuambia umeshajaa, mambo yameshakuwa ni moto. Exclusive hiyo. Funga kazi, kusanya kijiji.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.